Simon. Naamini mmetoka kusikia swala lenu kwenye kamati husika na
It can't
Watanzania kupitia Sports Extra Clouds FM wangependa kufahamu pengine nini ambacho mmeambiwa na mwendelezo wake kwa ujumla. Karibu.
Hamna kipya, ni kesi ile ile. Cha msingi ni kesi ile ile, naomba kuvunja mkataba ambao tayari imeshasikilizwa na TFF na kutolewa maamuzi. Kwa hiyo mapingamizi yetu tumeyasikiliza, tunasubiri maamuzi
Wamesema mpaka lini?
muda wote itakapokuwa tayari.
Mmeridhika na namna ambavyo jambo limekwenda?
Yeah, sana tumeridhika sana.
Unadhani Yanga mtapata haki yenu katika hili?
Yeah, tutapata haki yetu, tutapata haki yetu kwa sababu TFF ana mamlaka ya kufanya maamuzi, tutapata haki yetu.
Okay.
Pengine kuna kitu cha tofauti kinakwamisha jambo hili mpaka sasa, nyie kama viongozi mnavyoona linakwenda?
Amna tu ni kutoelewa sheria tu, lakini kama ili swala limeshamalizika hapo mwanzoni. Kwa mara ya kwanza walifungua hii kesi, mara ya pili wakaomba review, mara ya tatu wakarudi na kitu kile kile. Kwa hiyo kilichofanyika ni sisi kwamba tuliweka mapingamizi kwamba kamati haina mamlaka kusikiliza kwa sababu imeshasikiliza hii swala zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo basi tunasubiri watoe maamuzi. Sisi tunaamini mpaka sasa hivi kamati haina tena mamlaka, mamlaka walionayo sasa hivi ni CAS. Mabidi waende CAS, lakini hapa kwa Tanzania hii kesi ishafungwa.
Unasema, rudia tena hapo, umesema kwamba
Kwa Tanzania hii kesi imeshafungwa. Kama waende CAS tu, ndio njia pekee iliyobaki.
Kinachotakiwa kufanyika au waweze kurejea kwenye club mchezaji.
Akitaka, lakini Feisal ni ndugu yetu, ni mdogo wangu, na muda wote akija klabuni sisi tunamkaribisha kwa ajili ya akitaka kuondoka, kama tulishasema kwenye msimamo wetu kwamba akitaka kuja kuondoka aje tu, tunamkaribisha, alete ofa mezani, sisi tunamruhusu aondoke, sio kwamba tunamng'ang'ania, lakini ni kijana mwenzetu, ni Mtanzania mwenzangu, inaniuma kuona kwamba yuko nje ya mpira muda mrefu. Kwa hiyo mimi kama kaka yake namshauri tu atumie busara zaidi, aje mezani, sisi sio maadui. Mimi naongea naye mara nyingi nyingi, mshauri shauri kama mdogo wangu. Kwa hiyo akija, sisi tutamsaidia tu aende akakuze kipaji chake sehemu nyingine, kwa sababu hali iliyoko ni kwamba naona kwamba hawezi tena kucheza Yanga.
Okay, hili ni funzo pia kwa wachezaji wengine na imefundisha nini kwenu club kama club?
Sioni funzo lolote, lakini kikubwa ni kwamba kamati imeweka football interest mbele, yani kwa maana kwamba sheria na kanuni za mpira lazima ziheshimiwe, kwa sababu hazijatungwa na TFF, zimetungwa na FIFA, na sababu za kuvunja mkataba hazijatungwa na TFF, zimetungwa na FIFA. Kwa hiyo kama inatokea mtu hataki kuziheshimu, basi hiyo itakuwa ni tatizo lake binafsi, lakini sisi kwa Feisal tunasisitiza kwamba hatuna uadui naye, ni ndugu yetu, ni mdogo wetu. Muda wowote akitaka kuja kwa ajili ya kuleta maombi ili kusudi aondoke, sisi tunamkaribisha na tutamruhusu. Mimi nawaambia hatuna haja ya kumng'ang'ania mchezaji ambaye hataki kucheza tena na sisi.
Thank you.
Asanteni sana.
Naombeni material.